A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salawatullahi wa salamuhu alayhi ya habibal amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha sadatu almuslimun alafadil. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha at-tilvaz an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. Nahnu nastamiru au la zilna natahaddas عن الأخبار عن الأخلاص عن الخصال ما شئنا في دروسنا هذا. Ikiwa bado tunaendelea kueleza habari mbalimbali zile tunazozihitaji kuzieleza katika umma wa Kiislamu katika sehemu yetu hii tukufu, lengo ni katika kuziweka nyoyo zetu kuwa ni katika mustakbal sahihi wa maisha yetu. Hasa hasa nyoyo hizi tunazipa malezi, tarbiyata alhaqiqiya liqulubina, tabia zilizo za uhakika kwa ajili ya mioyo yetu, na vipi tuilee mioyo hiyo biidhnihi wa sirajan munira. Nama almaliku yauman, mmoja katika masiku mfalme usiku ulipotimia akaamua kulala kama qaida. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha wabanaina fawqakum sab'an shidada. Mfalme alilala katika usingizi wake huo. Alipolala, faraa rajulun fil bustanin jamilatan mandhara, akaja akaona mtu yupo katika bustani, katika pepo, pepo ambayo mandhari yake ni mazuri. Wa huwa yatabassama man haula, akawa anatabassam sana kwa yaliyo mzunguka bwana huyo. Faqala lilmaliku hadha arrajul, yule mtu akasema kumwambia yule mfalme, ayuha almalik ihfadh jasadi, uhifadhi mwili wangu, fil qabri, katika kabri, wa a'ti jasadi, na upe mwili wangu, karimatan, heshima kubwa. Faajiba almalik thumma stayqadha min naumihi, mfalme akapata ajabu, akisha akaamka kutoka katika usingizi wake. Mfalme ndoto hii alifikiri mno, alivuta tafakari sana kuhusiana na ndoto hii aliyoiota katika usingizi wake. Man hadha arrajul, huyu ni mtu gani? Wama sha'nihi, na ana kitu gani hasa huyu mtu? Lakini mfalme akaamua ndoto ile kuihifadhi katika moyo wake pasi na kumwambia yeyote katika watu wake. Siku hiyo mfalme akavaa mavazi yake, thumma ijtamaa alqafila, akisha akakusanya msafara wake. Wa baada ijtimauhum, baada ya kuwakusanya wote kwa pamoja, akaamua kuwachukua kwa pamoja wote watu wake. Thumma dhahabu, akisha wakatoka katika kasri lake. Fakana almaliku yartahilu ala suqi biladihi, ikawa mfalme anapita katika soko la mji wake. Akipita katika soko la mji wake, faara shughlata minan nas, akaja akakiona kishungu cha watu, Qad ijtamau fi sa'idin wahida, wamekusanyika katika sehemu moja. Thumma bainahuma, kisha baina yao pale, rajulun qad mata, mtu tayari ameshafariki, yuko pale amelala. Alipofika mfalme kwa watu wale, akatizama vizuri panaendelea nini pale, wakampata mtu amelala chini, mtu huyo ameshafariki tayari, wakiwa wanamrembea chupi za wanawake, wakiwa mtu yule wanamrembea chupa za pombe, mtu yule aliyefariki pale chini wanamrembelea na kummiminizia pombe ambayo inatoka katika chupa. Faajiba nnasu ma yafalu nnas, mfalme akapata ajabu kwa yale ambayo watu wanayafanya. Kapata ajabu sana mfalme, kwa nini hawa wanafanya hivi? Kwa nini wafanye hivi? Akawazuia. Famanaahumul malik, mfalme akawazuia, alafu akaamua kumchukua yeye. Fa akhadha almaliku aljasad almayiti, alafu mfalme akauchukua kile kiwiliwili cha yule maiti aliyekufa pale, alafu akawauliza watu, aina kana yaishu hadha almar'u, huyu mtu alikuwa akiishi wapi? Alikuwa akiishi wapi mtu huyu? Fadallala an-nasu al-maliku ala ma kana yaishu hadha ar-rajul, alafu watu wa pale wakamwelekeza alikuwa akiishi sehemu fulani, huyo mtu alikuwa akiishi huko mbele kwa mbele, wewe nenda, tutakuta sehemu utakaa hapo, ndipo alipokuwa akiishi. Mfalme akaenda katika sehemu hiyo. Alipofika, mke wake akamwona mfalme anakuja na mwili wa mayit, au mke aliyokuwa wa huyu maiti, akamwona mfalme anakuja akiwa kabeba kiwiliwili. Mfalme kiwiliwili kile akakiweka chini. Fabakat hadhihi almar'ata bukaan kabira, yule mwanamke akalia kalia kweli kweli, machozi aliyolia ilikuwa si ya kawaida. Mfalme akastaajabu sana, kwa nini mwanamke huyu aliye kiasi hichi? Fasaalaha, mfalme akamuuliza, limadha tabikina ya almar'a, kipi kinakuuliza? Wakad kana zawjuki, na alikuwa mume wake, alikuwa mume wako fajiran, ni mtu muovu kweli kweli katika hii ardhi. Limadha tabikina ya mar'ata wakad kunti au wakad kana zawjuki, wakad kana zawji mar'u zawjiki, mume wako mar'un fajira, mtu alikuwa muovu sana, kipi kinakuuliza? Yule mwanamke akasema, la ma kana zawji fajiran bal kana taqiyan, hakuwa mume wangu alikuwa akiwa ni mtu mwovu, alikuwa ni mtu mcha Mungu kweli kweli. Mfalme akamwambia, la, haiwezekani mumeo awe ni mcha Mungu alafu yatokee yale ambayo yalimkuta kule sokoni. Fa akhbirni ma haulahu, nipe habari ya yale yalikuwepo nyuma yake, basi kama unasema alikuwa ni mcha Mungu. Mwanamke akainuka akamwelekea mfalme. Faqalat, mwanamke akasema, mume wangu alikuwa akienda zake katika mabaa usiku, akisha kufika huko, thumma yashtari, kisha mume wangu akisha kufika huko ananunua alkhamru kulla, yote pombe yote ile alikuwa anainunua ya mule baa. Akisha kumaliza kuinunua pombe ile, anakwenda kuimwaga baharini huko, watu wasinunue pombe katika mji. Watu wakija katika nyumba ile au katika baa lile kununua pombe, wanaambiwa imeshanunuliwa tayari pombe na mtu fulani. Qad ishtarahu au qad ishturiya alkhamru kulla ma'a fulani, pombe yote hii imeshanunuliwa na mtu fulani. Wale watu siku hiyo wanakuwa hawanywi pombe. Akisha baada ya hapo mume wangu anaenda kununua katika, anaenda kuingia katika nyumba ambayo humo ndani wanapatikana wanawake wanaojiuza katika gesti. Akifika katika hizi gesti Ananunua vyumba vyote vya mle ndani, akisha ananunua wanawake wote waliokuwemo mule ndani. Kila anayekuja sasa anaambiwa tayari vyumba vishanunuliwa na wanawake wote walishanunuliwa. Alafu mume anasema mwanamke huyu, alafu mume wangu anawalipa wale wanawake pesa, akijua ya kwamba hizi pesa ndizo zinazowafanya wanawake hawa wajiuze miili yao. Akisha mume wangu anakwenda zake, hawafanyi chochote, anawanusuru wanaume wa nje wasije wakaingia katika zile nyumba wakafanya maasi katika ule mji, wataangamizwa wote. Na Mtume anasema man yara minkum munkara falyughayyir biyadihi, atakayeuona uovu miongoni mwenu basi auondoe kwa mikono yake. Fa in lam yastati fa bilisanihi, akiwa hawezi katika mkono wake basi kwa kutumia mdomo wake. Wa in lam yastati, na ikiwa hakuweza kwa kutumia mdomo wake, fa biqalbihi, basi achukie katika moyo wake. Wadhalika, na hiyo kuchukia katika moyo, adhafu liman, ni imani dhaifu sana. Sasa huyu bwana alikuwa akiuondoa uovu kwa mikono yake ili watu wengine awanusuru wasiingie katika uovu kama ule. Unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yake akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Hapa mtu anakuja kujidhulumu nafsi yake. Kwa hiyo huyu bwana fanasarahum ani dhulma, akawanusuru wale watu kwa dhulma wasiingie katika kashfa na fidhia kama hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa mji wakamhesabu bwana huyu kwamba ni muovu, hafai katika jamii kwa sababu ya yale aliyokuwa akiyafanya, lakini watu hawajui kwamba kumbe alikuwa akinunua pombe nda kuzimwaga, kumbe alikuwa akienda katika gesi akinunua vyumba vyote na wanawake, akisha akiwalipa bila ya kuwafanya chochote, akijua kwamba wanawake wale wako pale wanatafuta pesa tu, alafu yeye anakwenda zake nyumbani kwake. Akifika nyumbani kwake analia sana, analia usiku kucha, akilia tena na tena mpaka balla al-ardhi, mpaka ardhi yote ile inaroana kwa machozi yake. Kwa huyu bwana alikuwa ni mtu aina nyingine kabisa, ni material nyingine. Mfalme baada ya kuelezwa mambo yale yote, fabaka bukaan kabira, kalia sana, kalia mfalme machozi mengi sana. Fadhakara ma yara fi naumihi, mfalme akakumbuka kwa yale ambayo ameyaona katika usingizi wake. Akauchukua mwili ule ukakoshwa vizuri, ukaenda mwili ule kuzikwa katika sehemu maalum kwa heshima. Watu wote wa mji walitakiwa kuhudhuria katika mazishi yale. Faqama almaliku amama nnas, alafu mfalme akawasimama mbele ya watu, alafu akaitoa ile siri ya yule maiti ambaye alikuwa wakimdhalilisha kule sokoni. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wale ambao wanamhofia Mola wao bilghaibi, kwa siri, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hawa watu wanamsamaha kwa Mola wao na ujira mkubwa. Allah alishawaandalia watu hao. Wana hofu wasije wakaja wakaangamizwa katika mji wao kwa sababu ya maovu ya watu wengine. Na ndio maana akaamua mtu huyu mmoja kuhalikisha yale yote ambayo yanafanywa na watu wake ili wanusurike, na yeye mcha Mungu kama huyu asije akaingia katika makosa makubwa ya kuadhibiwa. Malaika Jibrili alipoambiwa ihdimu tilka alqarya, kiangamize kijiji kile, Alipofika malaika yule, kabla an yahdimaha, kabla ya kukivunja kijiji kile, faraa shaykhun attaqiyun alimun, akamwona mtu mcha Mungu, mtu muridhu, mtu ambaye ni mnyenyekevu kwa Allah. Akarudi, ya Rab, mastata'tu an hadimaha, sikuweza kukivunja mimi kijiji kile. Inna fiha, kule raaitu taqi, nimemwona mtu mcha Mungu, siwezi mimi kukiangamiza kijiji kile na mtu mcha Mungu wewe unampenda. Mwenyezi Mungu akasema, bal ibtadaa minhu, muanze yeye. Badaa minhu, muanze yeye kumwangamiza mtu yule. Anaona uovu unafanyika, halafu yeye kakaa peke yake, hauondoi uovu ule. Hii ndio ilivyo. Huyu bwana akaamua kwenda zake kuhakikisha kwamba watu hawaingii katika uovu, bora wamdhanie vibaya kwao katika macho yake, lakini katika macho ya Allah anadhaniwa vizuri. Angalia, kifo chake kilikuwa ni cha heshima, mazishi yake yalikuwa ni ya heshima, na baada ya hapo watu wote wakapatwa kupigwa na butwaa katika mioyo yao, wakajuta walichokifanya, na bali wakabadilika watu wa mji ule wote, wakawa hawafanyi dhulma kama zile, na mwisho wa siku wakawa hawadhaniani tena mabaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.